Mochari katika kaunti ya Baringo, mtazamaji, ambapo watu walifanya uvamizi katika mochari moja katika kaunti ya Baringo, mtazamaji, na kuiba vifaa vya matumizi ndani ya mochari hiyo, mtazamaji, wakati wa maandamano. Hili limekaririwa kuwa hatua na tukio la wizi, mtazamaji, ambalo limekuwa likifanyika katika maeneo hayo, hasa kutokana na idadi ya watu ambao walikuwa wamefurika maeneo hayo wakati wa maandamano. Frida Okachi ana taarifa hiyo tena kikamilifu.
Makafani haya ya kipekee yalijengwa na serikali ya kaunti ya Baringo yakilenga kuwahudumia wakazi katika eneo la Tiaty na Baringo Kusini. Miezi kadhaa baada ya tukio hilo la wizi kwenye makafani hayo ambayo yaliachwa bila vifaa vya kushughulikia wafu na sehemu hiyo kuachwa na upweke mwingi, huku familia zinazofiwa zikitafuta huduma katika maeneo ya mbali kama Kabarnet, Ravine au Nakuru, hali inayoongeza gharama kwa wafiwa.
Naonekana kuna mtu anajua maana ya hiyo masanduku, kwa sababu imeundwa na aluminium. Ni lazima kuna mtu anafanya biashara.
Tutataka sehemu ya kuwastiri kitambo tuwafikishe sehemu ambayo inafaa.
Tunahitaji watu kuja.
Wamelaani kitendo hicho na kuomba ushirikiano kwenye jamii ili kuchunga maendeleo.
Lakini sio vyema sisi kama wananchi tuharibu mradi ambao tumeletewa hapa kwetu karibu, kwa sababu tulikuwa tukienda mpaka Nakuru mpaka Barnet, na ilikuwa ni changamoto na itakuwa very expensive kwa sisi ya watu ambao ya chini sana.
Wazee wa jamii wametaja tukio hilo kuwa mwiko, wakitaka serikali kupiga marufuku biashara ya vyuma.
Hao watu ya scrap ndio imeleta hii tabu yote, ndio wamefanya hata watoto wengi wamewacha shule, na tumejaribu sana kuchukulia hatua, hawaingii sijui wako na dawa gani. Tumelaumu hao wenye wananunua, kama hawangenunua hao watoto wangeweza kuiba.
Afisa wa afya ya umma katika hospitali ya kaunti ndogo ya Marigat alieleza kuwa serikali ya kaunti ilianzisha ujenzi wa makafani hayo ili kupunguzia jamii gharama kubwa. Alieleza kuwa jumba ambalo wizi ulifanyika lilikuwa na vyumba 8 vikiwa tayari kutumika.
Tray zote 8 ziliweza kuibiwa, na kama vile tunavyojua, bila hizo trays basi ni vigumu sana kuweza kuhifadhi pale mwili.
Hatutaweza kubembelezana na wahalifu ambao badala ya kuchunga hii development ambayo serikali inaleta kufaidi wananchi kwa jumla, na kuna wachache wanakuja wanaharibu.
Shughuli kwenye makafani ya Marigat zimesimama huku serikali ya kaunti ikitafuta fedha nyingine za kuifufua. Frida Okachi, NTV.